Kwa majina naitwa Brightus Titus, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la MYCN ambayo ni mtandao wa watoto na vijana Mwanza. Mtandao wa watoto na vijana Mwanza unajishughulika na masuala ya ustawi na maendeleo ya mtoto pamoja na kijana nchini Tanzania. Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watoto pia hapa nchini na vijana. Na eneo la nne ambalo tunalifanyia kazi ni eneo la ushiriki na ushirikishwaji kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa maana tunaamini ili masuala mbalimbali yaweze kufikiwa au kufanyiwa kazi, lazima basi vijana pamoja na watoto wawe sehemu ya maamuzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama na inakuwa na kizazi ambacho ni salama. Lakini pia tuna sheria ya mtoto mwaka 2019 ambayo ilifanywa marekebisho 2021, na tuna mpango wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini pia tuna sheria ya mtoto mwaka 2019 ambayo ilifanywa marekebisho 2021, na tuna mpango wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo hizo ni baadhi ambazo tumekuwa tukizifuata, lakini haya mambo ambayo unasema yanazuiwa chini ya sheria ambayo tunasema kanuni namba 16, sheria ya makosa inahusiana na makosa ya jinai. Shule iliyo salama ni ile ambayo mzazi au ana mahusiano mazuri na mwalimu na mtoto yuko karibu pia na mwalimu. Kwa hiyo kama kuna changamoto inatokea, mwalimu anaweza kubaini akajua kwamba huyu mtoto yuko kwenye hii hali. Lakini tumeenda mbali kidogo kwenye hilo kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na mabaraza ya watoto nchini Tanzania. Lakini baada ya kugundua haya, tuliona moja ya tatizo kubwa inayopelekea watoto kuwa kwenye hatari kubwa ni swala la hali ya uchumi, maisha. Kwa hiyo tunapofanya kazi na watoto pia tunaangazia kuzijengea jamii hizi familia na wale vijana walioko kwenye hatari, kuwawezesha kiuchumi. Athari asi ambazo tunaziona, moja, kimsingi kuna watoto wanaacha shule, kuna watoto ambao wanaona sio sehemu salama tena kwenye jamii yao na wanaanza kuwafanyia vile vitendo wenzao. Kwa hiyo unakuta mtoto anakuwa na moyo wa kulipiza kile kisasi, au anakuwa na ile tabia sana, anaona ni jambo la kawaida, badala ya kulifanya kuwa amefanyiwa na mtu fulani alafu hamna hatua zilizochukuliwa, basi naye anachagua aidha ni jambo la kawaida ama anaenda kuwafanyia wengine. Kimsingi baada tuna mfumo ambao wana hatua. Kwa hiyo tukimchukua kijana ambaye yuko kwenye hatari au ni familia ambayo tumeibaini kwamba hii familia kulingana na mazingira watoto wanaoishi hapa wako kwenye hatari, basi tunawaingiza kwenye mfumo wetu. Huu mfumo una hatua kwanza. Hatua ya kwanza ni kumtengeneza mzazi wa huyo mtoto ama kijana ambaye tumembaini aweze kubadilika kimtazamo, kwa sababu kuna watu wanaamini pesa zinahitaji, vijana tunachangamoto kwamba tunahitaji pesa za haraka. Kwa hiyo kuanza kumtengeneza kwenye mfumo. Baada ya hapo tunaanza kumfundisha huo ujasiriamali unafanyikaje. Kimsingi baada tuna mfumo ambao wana hatua. Kwa hiyo tukimchukua kijana ambaye yuko kwenye hatari au ni familia ambayo tumeibaini kwamba hii familia kulingana na mazingira watoto wanaoishi hapa wako kwenye hatari, basi tunawaingiza kwenye mfumo wetu. Huu mfumo una hatua kwanza. Hatua ya kwanza ni kumtengeneza mzazi wa huyo mtoto ama kijana ambaye tumembaini aweze kubadilika kimtazamo, kwa sababu kuna watu wanaamini pesa zinahitaji, vijana tunachangamoto kwamba tunahitaji pesa za haraka. Kwa hiyo kuanza kumtengeneza kwenye mfumo. Baada ya hapo tunaanza kumfundisha huo ujasiriamali unafanyikaje. Kwa hiyo tunaiona kwetu ni elimu kwa jamii, mitazamo ya wanafamilia, mitazamo ya wazazi na kuwa tayari kuchukua hatua. Ndio maana utaona mpaka sasa vitendo hivi bado vinaendelea. Hata vile vitendo vingine vya kawaida vya kuchoma mtoto ameiba shilingi 100, amechoma mikono, vyote hivi unaona vinaendelea. Ni kwa sababu wanajamii wanaendelea kufichiana kwamba nikimsema mzee fulani ndiye amefanya hiki, hapa mtaani ataaibika. Sasa niombe tuunganishe nguvu. Maana wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mashirika ambayo yapo kama ni ngazi za, kwa sababu tuna mitandao ya mashirika kwa ngazi za halmashauri, tunaweza tukahakikisha kwamba tunatumia hiyo mitandao ya mashirika kupeana habari na kupeana mikakati, kwa sababu taarifa zinazohusiana na mambo ya ukatili usipozipata kwa usahihi sio rahisi kushughulikia tatizo. Ombe sasa haya mashirika yawekeze, yaweke nguvu kufanya kazi na mabaraza ya watoto ambayo yako chini huko kwenye jamii. Yakifanya nayo kazi itakuwa rahisi kuibua hizo changamoto, lakini kuja na njia ambayo ni sahihi kabisa kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha jamii yetu inakuwa salama.